Hali ya majonzi na mshangao imegubika kijiji cha Matiithi katika eneo la bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, baada ya wanakijiji kupata maiti ya mzee mmoja anayeaminika kuuliwa na mwanawe na kisha maiti yake kutupwa mtoni.
Naam, inasadikika kwamba kijana huyo ambaye alikuwa na tabia ya ulevi alimuua babake kutokana na mzozo wa ardhi. Faiza Maganga anaarifu zaidi.
Wamesalia vinywa wazi na kukodoa macho wasijue la kufanya. Kifo cha mzee wa miaka 65 aliyekuwa akiishi hapa kikiwashangaza. Wazee wa nyumba kumi walishangazwa na mchuruziko wa damu ambayo ilionekana kutengeza njia ardhini kutoka katika boma hili hadi mtoni, jambo lililowafanya kuchunguza zaidi.
Nikaenda mpaka kwa mto, nikaweza sana hiyo line kutoka kwa mto mpaka kwa boma ya mzee anaitwa Peter Njoroge Njuguna. Sasa nilifika hapo, my suspect ikaingia mara moja, nikaona ni Njoroge ameuawa na akavutwa akapelekwa mpaka kwa mto.
Wanakijiji moja kwa moja wakaanza kumsaka mwanawe marehemu anayeishi mkabala na babake.
Na tangu jana asubuhi hajaonekana, hata saa hii hajaonekana. Yeye ndiye tunaona ni suspect.
Willy anakuja akiwa mlevi, akikuja kwa nje anasema, "We baba, lazima nikuue." Hasemi ni nini anasema hivyo atamuua kwa nini? Baba alikuwa anasema wakati mtanikosa mjue ni Willy atakuwa ameniua.
Tukio hili liliibua hasira kutoka kwa wenyeji ambao walivamia nyumba ya kijana huyo na kuiteketeza kabisa.
Hapo zamani walikuwa na mzozo kidogo kidogo ya shamba, na hiyo tumekaa na wazee wa kijiji na tukatatua na tukasema kila mtu apewe shamba yake.
Kero ya vileo ikidaiwa kuchangia visa vya uhalifu katika eneo hilo.
Lakini sasa ningetaka kuwaomba wazee wa hii kijiji na vijana mambo ya bangi, na nitainsist sana mambo ya bangi, sababu hiyo ndio inaharibu zaidi, na pombe waachane nayo, waachane nayo kabisa.
Kijana huyo bado anasakwa na polisi ambao wamewaonya wanakijiji kutochukua sheria mikononi endapo watampata. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.